Nilimsikia kiongozi mmoja wa Chadema huko nyuma akasema, nakwenda kulihutubia taifa. Wewe kiongozi wa chama cha siasa unalihutubia taifa, national address. That is very wrong. You cannot address the nation kwa nafasi ipi ulionayo, and that would amount kwenye treason, ni uhaini. Anayeweza ku address taifa ni rais au mteule wake. Sasa wewe unapoibuka sema leo nakwenda kulihutubia taifa, no, no. Na labda serikali pia imekuwa ya kiungwana sana, kwa sababu hiyo unaleta matatizo kwamba wewe sasa unakwenda haya kuiambia nini, kwa nafasi ipi, kwa mandate ipi? Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Chadema, wache watangetange huko, waambie wananchi huko, wapotoshe kwamba serikali ya CCM haijafanya kitu, lakini si sahihi kuja kudaka jambo ambalo si la kwako. Sasa serikali itakapoanza utaratibu, mchakato wa kupata hiyo katiba, ikawa imewaita makundi mbalimbali, kwa mfano composition sasa ya katiba hii, kwamba tunataka viongozi wa dini, wasomi, vyama vya kiraia na vitu vya namna hiyo. Sasa wewe tayari nao umeshaenda kuwafuata huko, si vuruma hizo. Uungwana wa serikali usije ukaifanya Chadema ikajisahau, ikaanza kuleta vurumai kwenye jambo hili. Na mimi niwaonye kwamba hiyo serikali inayoitwa serikali ni ya watu. There are people there, figures zinajulikana. Kwa hiyo na kama watu hufurahi, watu hukasirika. Sasa wewe unapo, yani kuna kitu wanakitafuta wao wanakijua, na mimi sidhani hicho wanachokitafuta kwamba watakipata, kwa sababu wanataka kuleta vurumai vurumai hizi, na wananchi sasa, amini viongozi labda wa serikali wachukie, wakasirike, wafanyeje, wazire, kitu ambacho hakitatokea. Tuiachie serikali itupatie katiba sisi kama wananchi, lakini wao kujitokeza kuanza kuleta vurumai, hapana, hapana. Ningependa pia kuwashauri na kuwaonya ndugu zetu wa Chadema na upinzani kwa ujumla. Kuna jambo ambalo tunaliona hapa linawaponza. Wanatoa matamko ya ajabu ajabu, na wakati mwingine ndio wanaingiza kwenye matatizo ya kisheria. Kwa mfano, nikiunganisha na yale ambayo wanazungumza leo, tutakwenda kuhutubia taifa na nini. Kuna shida hapo siku hizi, Kiswahili kimoja kinaitwa kamdomo. Kinachowaponza ni kamdomo, wana mdomo. Na kwa mfano hata hilo lililompata Lissu ni mdomo, analizungumza jambo, they are not selective to what to say, where and when. Sasa hiyo ndio kitu inawaletea shida, kamdomo, na ndio imemuingiza Lissu matatizoni. Binafsi natamani na ningeomba, namuombea kwamba matatizo hayo yaishe, apate nafuu kulingana na hilo, kwa sababu liko kisheria na wala mtu asije akafika na umozi nini imefanyika hivi, wanakuja na operation sijui free Lissu. Hapana, kamdomo. Wewe unaposema utakinukisha, sasa unafikiri kinaleta nini? Kamdomo kanawaponza. Ni kama hivyo nao wanakuja na kamati ya katiba, wafanyaje? Huko bado tu ni kamdomo. Wawe waangalifu na matamshi wanayoyatoa mbele ya umma.